Ukienda kwa shamba yako, chimba hiyo mashimo vizuri, weka hiyo mbegu, weka mbolea, palilia kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni dawa, nyunyiza dawa na kuambia utavuna na wewe utakaa kama wakulima wengine. Si useme amen. Kama mtu kama yuko ni mtu kwa ibwa. Wote ni kwa maana ya kona. Ile ndiko kwa kuwaka. Yaani kwa sababu kwa nako ina mwezi moso kwa sekona. Hallelujah. Kwa sababu kwa nako ina mwezi pi masoke kwa sekendo kieke. Onye kuwata matako iwa. Tena monene kwa monene kusasa ni kona. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Abantu una babo morale. Baso hata morale kuna ndogo sababu. Atoke huko aweke fahamu yake. Efahamu, tariye efahamu, tebame fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake iwe sasa ni kuamka asubuhi. Ameweka mashini mahali fulani, mashini mahali fulani, mashini mahali fulani. Anapita tu anakagua kazi asubuhi, anarudi kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yes, I have a friend Magau. Alienda siku hiyo inaitwa mara mbele. Nilimuuliza sasa kwa nini ulienda kufungua gari huko? Akaniambia kuna watu walikuwa wanatoka huko wanakuja mpaka Magena kwa gari yake kutengeneza magari. Sasa akapiga hesabu, ikiwa watu wanakuja ama gari inaharibika huko, ile shida iko safari mali nayo. Na gari inaharibika huko, wanamuita, wanamwekea gari yako mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Gari yake ni double cabin ya ile ya Nissan. Wanamwekea mafuta ya kumfikisha na kufanya nini? Na kurudi. Na kitu yenye anaenda kutengeneza kwa hiyo gari ni kitu ambayo pesa ya mafuta peke yake kufika na kurudi iko zaidi ya gharama ya kile kifaa kinaenda kuwekwa na anaweza fika huko apate hiyo spare hakuna tena, wamfue arudi kutafuta hiyo spare, anafanya nini? Akaona hivi, wacha niende nifungue kagari. Akaenda akaweka kagari mahali pale, hiyo China sijui mara mbele. Sasa hiyo gari imepiki kuliko ya wapi? Ya Kisii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ndio maana ninakwambia Mungu atuondoe katika maisha ya kutegemea. Mungu atupe neema na kibali ya kujitegemea, kwa sababu ni knowledge tunatoa kwa wengine, tunaiapply na tunasonga mbele. Mtu apige makofi mazuri. So kama unataka kupona, kama unataka kupona, take in those words of knowledge from those people who have that knowledge. Sijui jinsi nasema namna gani, lakini nimesema. Mtu aseme amen. Lastly, number three, not last, but number three, a commanding prayer. Kwa kinywa chako kila wakati uwe na commanding prayer, uwe na maombi ya kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na maombi ya kufanya nini? Ya kuamuru. Always Jesus commanded healing to the sick, not asking them to be healed. He was commanding healing. Amen. Onye kore key enough. Wasome na malikabu. Kwa mfano, Yesu alikuwa anasema be healed. Be healed. Wakati up in the book of John number 5, if you read that story, and simama, chukua mkeka wako na ufanye nini? Rise up, pick your mat and go. Bwana Yesu asifiwe. Commanding words. Mkristo sio unakaa hivi hivi. Have commands. Hallelujah. Usikuwe mtu rahisi. Niko ninasaidia mtu ama ninaongea vitu ambavyo watu hawaoni. Am I helping somebody here? Kama ninakusaidia kwa mkono na oh, thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinywa chako mama, kwa kinywa chako brother, have what we call commanding words. Commanding words. You say no, this is not my way. My way inafaa ionekane hivi. You command. Naiona kesho, kesho, naiona kesho iliyopangwa na Mungu, naiona kesho, kesho, naiona kesho.